Tutazungumza sana nafasi ya wazee wa makanisa, mashemasi, wakuu wa idara. Kwa nini lazima mzunguke mchungaji wao? Tutawaeleza kwa upana kwa nini Musa alitaka akamwambia Mungu, naomba uniue. Mchungaji peke yake haiwezi kazi hii bila wazee wa kanisa kubeba kazi hii pamoja na yeye. Na wataibebaje? Wapokee sehemu ya roho iliyo juu ya mchungaji wao iwaingie na wao. Maana wakitumika ni wazee, lakini wana roho tofauti, wana maono tofauti, wataleta mchanganyiko katika kanisa lile. Tunataka wazee wanaotumika na mchungaji wao wawe na roho moja. Ile itapelekea kabisa kwamba hakuna mgawanyiko katika kanisa na kanisa litaendelea. Na mambo mengine, viongozi wa dini, ndugu mwandishi wa habari, wapo, lakini mimi ningetoa wito sana sana. Unajua kuna viongozi wa dini na viongozi wa kiroho. Kuna watu anaingia kwenye kazi hii ni kama mwanasiasa. Kwa hiyo anachanganya mambo ya kiroho na anachanganya na mambo ya siasa. Lakini kwa kweli mtumishi halisi ambaye Mungu amemuita huwezi kukuta akafanya vituko wanavyovifanya leo hii. Ndio sababu imani yetu sisi, moja nikwambie, hatuamini moja juu ya maji kwamba maji yana msaada wa kuponya watu wetu. Hatuamini. Hatuamini juu ya fruto kule kwetu tunakotoka kule. Hatuamini juu ya kuombea watu kwa kanyaga na miguu kwenye matumbo yao. Hatuamini hayo. Hatuamini sisi ya kwamba mtumishi wa Mungu wa kweli, wa kweli kabisa, ataruhusu ushoga. Mwezi huu au uliopita, sikumbuki vizuri, nilikuwa na Mheshimiwa Rais kule Arusha, na nilipata nafasi peke yangu kama kiongozi wa kiroho kuzungumza kwenye tafrija aliyokuwa ameiandaa. Nilimwambia Mheshimiwa Rais, leo naomba hivi wanawake wote, nilimshukuru kwanza yeye kwa kusimama kidete na kupinga ushoga, lakini naambia wewe hutoshi. Roho hii waingie wanawake wote katika taifa letu, sio kupinga ushoga, lakini wawazomee wanaume wote wanaotaka kupora haki za wanawake. Wanataka leo wanaume nao waolewe. Ule ni uporaji wa haki ya wanawake. Unaona, nikamwambia sasa wanaume hao wazomewe, kwa sababu nikasema hakuna mwanaume duniani, pamoja na mambo hayo wanasema wanataka kuyahalalisha, hatujaona mwanaume hata mmoja mwenye mimba. Sasa kwa nini wapore haki? Wanataka kuolewa, hawataki kubeba mimba. Kwa hiyo tukaona ule ni uhuni. Watu walifurahi, mawaziri walifurahi, na hicho ndicho tunachokisema. Ukikuta kuna kiongozi wa dini anahalalisha ushoga, huyu hajatumwa na Mungu. Yuko kwa maslahi yake tu. Lakini mtu aliyetumwa na Mungu hawezi kuhalalisha ushoga, hawezi kuhalalisha ulawiti, hawezi kuhalalisha vitu vya ovyo ovyo na ukatili wa jinsia. Hawezi kuhalalisha, atapinga, sababu Biblia inapinga mambo haya. Kwa hiyo hiyo ndiyo kauli yangu kabisa.